Ya Olimpiki Kenya na bingwa wa mbio za nyika duniani Paul Tergat amezindua rasmi maandalizi ya mbio za kwanza za nyika za Sabaki Wetlands zitakazofanyika Novemba 28 mjini Malindi. Mbio hizo zinalenga kuhamasisha mapambano dhidi ya uchafuzi wa plastiki, kuhifadhi mazingira ya pwani na kuimarisha utalii wa michezo. Uzinduzi huo ulihusisha matembezi ya uhamasishaji, usafi wa fukwe pamoja na upandaji wa miche 1000 ya mikoko katika eneo la Sabaki Estuary. Waandalizi wanasema mbio za kilomita 21 zinatarajiwa kuvutia washiriki kutoka ndani na nje ya nchi, huku mshindi wa jumla akiondoka na zawadi ya shilingi 500,000.
This is a very unique and important initiative for conservation, and I want to thank the team from Malindi for initiating this very important event of planting trees and cleaning our beaches.
To be here today to know that there is a marathon that is being organized here in the coast, especially running through the sand dunes of Malindi area. And this is the first time that something of this nature has been done before. One, it also attracts the tourism. Two, it gives opportunity for coastal athletes and also the region populace to participate in sports activities, not necessarily athletics alone.
Na maandalizi ya fainali za